Akatoa sauti ya uchungu kwenye blanketi, kwenye kitanda. Basi niletee Tamari aje nione na nipe ngalao mkate, basi niangalie kama ndaaga. Kwa hiyo Daudi akafanya haraka kwa uchungu, akafanya mapenzi ya mtoto. Daudi alijua ya kwamba huyu anasema kwa wema, kumbe hajui kwamba ni mpango, ni hila, ni dhambi imepangwa, naye ameingia ndani. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Daudi akashirikishwa
Amina. Amen.
Yes.
kwenye dhambi ya Amnoni, akaandika barua, muite Tamari amjie ndugu yake haraka. Tamari naye akasikia, kwa sababu hawana ufunuo, kwa sababu hawana ufunuo wa Mungu, hawajui kinachoendelea, kwa sababu kuna rafiki aliye na hila, yeye ndiye amepanga haya yote. Alafu akafika Tamari, akakuya na unga, akakuya na farini, akatengeneza, iko natengeneza kule. Alipomaliza chakula akakuja, alafu anafikiri mtu ni mgonjwa, kumbe hakuna mgonjwa hapa. Hakuna mgonjwa hapa.
Amina.
Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea.
Amina. Amina.
Kuna rafiki amempa mpango. Haleluya.
Haleluya. Amina.
Ambia jirani yako hakuna mgonjwa. Kuna mtu aliye na hila hapa.
Hakuna mgonjwa. Kuna mtu aliye
Hakuna mgonjwa hapa. Amnoni siye mgonjwa, ila kuna mpango imepangwa.
Amina.
Tamari akajikuta kwenye mtego uliotegwa na rafiki ya Amnoni. Tamari akasema haiwezekani, lakini kwa sababu ulikuwa ni mtego umepangwa, ukamnasa. Na ulipomnasa, sasa huyu akafanya mpango wa pili na kumfukuza. Na alipomfukuza akamwambia usinifukuze, kwa sababu hii ya kunifukuza ni mbaya kuliko hii ya kunibaka. Tafadhali achia hapo, hata tuendelee mara moja. Lakini ikiwa hivyo ni mateso makubwa katika Israeli. Amnoni hakusikia. Rafiki akasema fukuza, fukuza, fukuza. Wakafukuza. Akapandisha majifu juu na kufika kwa ndugu yake Absalom akilia. Absalom akamuuliza, mbona umerarua nguo zako na kujirusha mavumbi? Ndugu yako amekubaka? Akasema ndio amenibaka. Mbona tulisikia ni mgonjwa? Mgonjwa kabaka? Akasema nami hakukuwa mgonjwa, kumbe ilikuwa ni mtego imetegwa na rafiki yake Yonadabu. Wamenitega na wameweza. Akamwambia basi dada yangu tulia, usiweke neno kwenye moyo wako, tulia. Lakini neno likawa kwenye moyo wa Absalom. Akasema, Tamari tulia. Lakini moyo wa Absalom ukaweka hasira muda wa miaka miwili. Muda wa miaka miwili akasema lazima Amnoni nikate maisha yake. Lazima nikate maisha yake. Ndio maana unaona kwamba ilipopita miaka miwili, maandiko nasema hakusalimia Amnoni kwa heri wala kwa mabaya, hakumuuliza chochote wala hakuongea naye, lakini akawa ameweka hasira, akawa ameweka chuki, akawa ameweka vitu na mpango. Akaandaa karamu kwa ajili ya mali yake, akaalika wana wa mfalme, akaalika na Daudi. Akamwambia Daudi, kuja na wamama wote tule chakula. Daudi akamwambia, mimi ni mfalme, kwa nini nikulemee tuende kwenye karamu Absalom? Wewe unaonaje? Wewe nenda na kubariki. Akambariki, akasema nakubariki Absalom, nenda ukafanye karamu. Akasema hapana baba, tuende pamoja. Akasema hatuendi, mimi ni mfalme, wewe nenda ukale pamoja na ndugu zako. Akamwambia nikubalie Amnoni akuja. Akamwambia hapana, Amnoni ataendaje? Wacha Amnoni atulie tu asiende. Na akasema kwa sababu umekataa kunifuata, acha basi ruhusu Amnoni aje akule karamu pamoja nami. Na haya mashauri yalipewa Absalom pamoja na marafiki za Absalom. Marafiki za Absalom naye anashirikisha Daudi. Daudi akaandika barua akamwandikia Amnoni, nenda kwenye karamu kwa ndugu yako Absalom, kwa sababu hana macho ya roho, hawana habari kuna mpango unaendelea. Kuna marafiki wamempa mashauri Absalom ya kwamba Daudi hataenda, lakini kwa sababu hataenda utamwambia aruhusu Amnoni aende, na siku hiyo ndipo Amnoni atakapoanguka. Kwa hiyo ikawa hivyo, na mfalme akaandika barua kama vile alivyoandika barua kwenda kwa Tamari, tena akaandika nyingine kwenda kwa Amnoni, aende kwa Absalomu. Absalomu alipomwona Amnoni akasema, karibu ndugu yangu. Wakala wakanywa, wakala na kunywa. Akawa amejiwekea marafiki zake kwamba mtakapoona Amnoni amelewa na kula na kushiba, mchukue pembeni mkamuue. Ndipo Amnoni akachukuliwa na akauawa. Habari zikafika kwa Daudi kwamba watoto wako wamekufa wote, Absalomu amewaua. Lakini mtu mwingine akamwambia, mfalme, usirarue vazi zako. Haya maneno yamekusudiwa tangu zamani, tangu wakati Amnoni alipobaka Tamari, huyu Absalomu aliweka. Kumbe watu wanajua ile mpango, lakini hawataki kuambia Daudi. Unaona wanadamu? Unaona wanadamu? Hawa ndio marafiki za Daudi, pia marafiki za watoto wake. Wanajua mtoto mwingine ataua mwingine, atabaka mwingine, lakini bado wanachangia, wanaacha watoto wakauana. Wakauana. Ndio maana akamwanga damu ya Amnoni, na damu ya Absalomu nayo, damu ya Amnoni nayo ikaendelea kulia mpaka Absalomu naye akafa. Kwa hiyo kizazi, wale wangetawala wakakufa. Ndipo Sulemani akazaliwa kwa hatua ya mwisho, wakati wale wangetawala wameshakufa. Lakini hao wote wanakufa kupitia marafiki. Najua una marafiki wengi, na hawa marafiki, jaribu kuangalia rafiki zangu hawa wanaokaribia maisha yangu, mashauri yako ni gani katika maoni niliyo nayo? Mipango yako ni gani? Mungu akaliona taifa. Mungu akaliona taifa la Israeli, akaona mateso yao, akaona taabu yao, akaona namna wanaonewa na Wafilisti. Akazungumza na nyumba ya Manoa, akasema, Manoa, utazaa mtoto na huyo atakuwa mkombozi wa Israeli. Wembe hautapita kwenye kichwa chake, na wala pombe hata kunywa kulewa, wala na ninyi msinywe kileo, kwa sababu kuanzia sasa mimba imeingia kati ndani yenu na mtazaa mtoto, na huyu ndiye atakuwa heshima ya nchi.
Amen.
Huyu ndiye atawakomboa, huyu ndiye atawatetea, huyu ndiye atawawezesha muwe na heshima, huyu ndiye atakayeinua maisha yenu kuwa na maana.
Amen.
Kwa hiyo mumulee katika woga wa Bwana. Wakapata message na Samsoni akazaliwa. Lakini sikia, marafiki tu. Amen.
Amina.
Rafiki yako ni nani? Akatafuta rafiki kwenye bonde la Soreki, akatafuta rafiki mwanamke wa upande ya Wafilisti. Anafanya Mfilistini kuwa rafiki yake. Sawa na wewe unaokoka, lakini rafiki yako ni wale wasio na Mungu, wale wasio na Mungu wanaongea machafu juu ya maisha yako, wenyewe wanaongea kuna watu wengine ndoa zao zimeharibika baada ya kuwa na marafiki wa mama wasio na Mungu. Wanakuonyesha jinsi wao si waaminifu katika ndoa yao, wanakuonyesha machafu wanayofanya, na unavutiwa, na baadaye unaharibu nyumba yako.
Ndio.
Kuna watu wamekufa katika ndoa zao baada ya kutihimizwa na kutiwa moyo na ndugu zao na marafiki zao ambao hawajui Mungu, ambao hawajui Mungu. Delila wakamwambia, angalia, usijenge ndoa, chunguza, tutakupa pesa, tutakupa fedha, uone kama huyu ndugu anaweza kauawa.
namna gani. Utafute mauti yake na uhakikishe unapata siri za asili ya nguvu yake. Lakini kwa Samson akawa ni rafiki na kipenzi, lakini kwa upande mwingine ametumwa na adui. Kuna watu wengine sio marafiki, wametumwa na shetani kwa ajili ya kuharibu ndoa yako. Kwa ajili ya kuharibu ndoa yako. Wanajua wewe ni mwaminifu kwa mume wako, wewe ni mwaminifu kwa mke wako, wewe ni mwaminifu, haukunywa pombe, wewe uko mwerewere. Lakini kwa sababu shetani ana wivu kwa ajili yako, anajua uwezo ulio nao, amekuletea mtu ambaye atalipiwa na shetani kwa kukuangusha. Kuna mtu ametumwa kwako, amekuja kama mpenzi, lakini ni ili azime ukombozi wa Israeli. Waisraeli, Samsoni akaanza kuwaokoa, akaanza kuwakomboa, akaanza kutenda mema, akaanza kupiga Wafilisti. Israeli kawa na heshima. Lakini kupitia huyu rafiki, ndoto za Samsoni. Samsoni ni mtu aliyekufa na miaka 20. Unaona, Venta alitawala Venta na akafa. Kifo chake kilisababishwa na yule aliyekuja kama rafiki yake. Samsoni hakutafuta Waisraeli wawe marafiki zake, hapana. Hata alipooa mara ya kwanza alitafuta rafiki Mfilistini, kwa sababu Samsoni alioa. Delila ni wa pili, lakini mke wake Samsoni ni wa kwanza, na yule aliyekuwa kijana wake wa kumsaidia alikuwa ni Mfilistini, na yule Mfilistini ndiye aliweza, alipokuwa ameona Samsoni habebe mke wake akamchukua. Hapo ndiko kulianzia vita ya Samsoni na Wafilistini. Samsoni alioa, lakini hakukaa kwenye ndoa. Ndio anakwenda kupenda, alipenda Wafilistini sana, ingawa wale ndio maadui zake. Unapenda kuishi na wapagani, unapenda kushinda na watu wanaongea machafu, wanaongea dhambi ndani ya masikio yako. Ni kweli wewe umeokoka, lakini yale unayosikia, yale unayoambiwa, yale unayoona, yale unayoona wengine wakitenda marafiki zako, utayatenda tu. Wala ukifa hakuna rafiki, yeye anaendelea. Amnoni alipokufa, Yonadabu aliendelea kuwa tena rafiki ya wengine watoto wa mfalme, na wakamzika Amnoni. Hakuna, hakufungwa hata. Yamemaliza kazi. Kazi yake Yonadabu ilikuwa kumwangamiza Amnoni. Kazi ya Delila ilikuwa kumwangamiza Samson, ili Israeli iendelee kuonewa, ili Israeli iendelee kuletwa chini, ili watu waendelee kuteseka. Kuna mtu mmoja naongea naye hapa ambaye kwa kweli una ndoto kubwa, lakini kwa sababu ya wale uliojikokotea umeshindwa kufika, umeshindwa kutoboa, umeshindwa kuenda mbele, umeshindwa kuendelea.
Amina.
Moja ya sababu ni wale marafiki. Jaribu kuchunguza rafiki ametumwa na Mungu au ametumwa ametoka kwenye kambi ya shetani. Wakamwambia, tafadhali tutakulipa, angalia jinsi tutakavyomumaliza. Naye akasema haina shida, na akaangalia mbinu zote, na alipoangalia mbinu zote na akawaambia ameniambia kila kitu. Wakamtoboa macho. Kutobolewa macho Samsoni yalitokana na rafiki yake. Haleluya!
Amina.
Kutobolewa macho yako, kuingizwa kwenye dhambi, kuingizwa kuwa mlevi, ulihimizwa na marafiki zako, Ulikuwa wewe si mlevi, ulikuwa hujui wanawake, ulikuwa hujui wanaume, lakini kulingana na wale marafiki, wale wasichana ambao wameshaharibu maisha yao wakawa marafiki zako, ndiyo maana maisha yako yakaharibika.
Ndio. Ndio.
Uliheshimu ndoa yako uliposhirikiana na kujikokotea wamama wa mabandia, wamama wasiopenda ndoa zao, ndipo umeanza kuharibika. Ndipo umeanza kuharibika. Ndipo haukukuwa na kiburi. Kiburi umejifunza kutokana na rafiki yako. Ulevi umejifunza kutokana na rafiki yako.
Ndio.
Uasherati umejifunza kutokana na rafiki yako. Lakini wewe hukuwa msherati. Rafiki aliongea, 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 akaongea, akaongea, na wengine walikuwa wameshindwa maisha yako, wengine wa baba wakaona kwamba mama atakuweza haraka. Kwa hiyo unaona mtu amejisogesha karibu na wewe, kumbe ametumwa na wanaume kwamba yule mama ukiniwezea yeye nitakupa $100. Kwa hiyo kuwa rafiki yake, kuwa rafiki yake nitakupa. Unakuta kwamba anakuwa rafiki yako, anakuwa anakupa pesa, unawaza kama ni rafiki, kumbe ametumwa na baba fulani ya kwamba ule mama ukiniwezea yeye basi nitakupa zawadi. Hakikisha hata kama ni mwaka moja, lakini nataka yule mama nimjue, niharibu ndoa yake. Ndio unakuta mama amejisogesha karibu na wewe, anaanza kuongea mambo mama, uzuri wa dhambi, anaanza kuongea namna usiwe mwaminifu tu, usiwe mwaminifu tu, wewe unachunga uaminifu, wewe angalia, angalia wewe nini vitu gani, alafu mambo mengi anaongea, unaanza sema vitaanzaje? Anasema hii mambo iko fasile tu, hakuna shida, hakuna atakayejua, hakuna kamera iliyo juu yako. Kwa hiyo wewe fanya hivi, fanya hivi. Unakuta baada ya kupata huyu rafiki ndiko maisha yako yameishia katika uzinifu, wakati wewe mwenyewe huku unapangia, lakini rafiki amekuingiza katika mtego wake, na akapewa zawadi alipokuwa ameweza, alafu akapewa zawadi. Dina alikuwa ni binti ya Yakobo, na huyu dada alikuwa mwaminifu na alikuwa ni bikira. Lakini neno la Mungu likasema, wengine wasichana wakamuita, kuja tucheze, kuja tuende tucheze, kuja tuende tucheze, sio uko msichana mwenzetu, kuja tucheze. Walijua kumbe wametumwa na garsomo wa kijana moja aliitwa Shekemu. Kwa hiyo Dina akaenda kucheza na wale marafiki ambao wazazi wao hawana Mungu, nao hawana Mungu, ni wasichana wa Kanana, watu wasioeleweka, mashangingi, makahaba. Ndio siku Dina maisha yake yaliharibika baada ya kupata marafiki wabaya. Baada ya kupata marafiki wabaya ukawa mlevi. Baada ya kupata marafiki mabaya ukawa na kiburi. Kiburi kimetokana na rafiki ulio naye. Rafiki uliye naye. Na hii ndiyo tunayoishi leo. Na haya ndiyo maisha watu wengi wanaishi. Watu wameteseka, watu wamevamiwa kupitia wale ambao shetani aliona ya kwamba huyu ni mwaminifu kwa Mungu, nitawezaje kuingiza uchafu katika ushuhuda wake, katika maisha yake, katika nyumba yake? Nitawezaje kuingiza poligami? Nataka hii familia ianzishe poligami, nitawezaje? Kisha akakuletea rafiki, na yule rafiki akaanza kuongea, yule rafiki akakuweza, mwisho uko jinsi ulivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Haya ndiyo maisha tunayoishi katika dunia hii. Wenye ndoto wamekufa kupitia marafiki waliokuja pembeni yao. Waamuzi wamekufa, wakombozi wamekufa, Kulingana na wale watu waliosogea karibu nao. Katika Methali inasema hivi. Methali, tuende katika Methali, utaona neno la Mungu hapa katika Methali. Katika Methali mlango wa 13 mstari wa 20 nasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki ya wapumbavu ataumia. Jinsi ya kupata rafiki. Rafiki yeyote mwema anayezungumza mambo mazuri juu yako, rafiki aliye na hekima ni yule aliye na Mungu ndani yake. Utaniambia sasa, pona dunia watu wengi tu, hasa labda wale walio na Mungu hawako kwenye ngazi za juu, wala hawana mwelekeo katika biashara wala katika maisha inayoishi. Nitakuambia Mungu anaweza akatumia mpagano kuwa ulalo au kuwa kilalo cha kukufikisha Dubai, lakini si rafiki. Haleluya.
Amina.
Mungu anaweza kumtumia ili akupe njia, lakini sio rafiki. Rafiki ni yule ambaye anajua utaamka saa ngapi, utaomba siku gani, utaita Mungu saa ngapi,
Amina.
Amen.
na utaomba siku gani, na utaenda kanisani saa ngapi.
Amina. Amina.
Huye ni rafiki, anajua utaenda kulima leo, utaenda shambani. Kwa hiyo anajua utasafiri, anajua mipango yako kabisa.
Ndio.
Anajua wakati umeamka umeumwa, anajua wakati ambapo umeamka ukiwa na afya.
Amen.
Lakini mwingine anaweza kuwa ni urafiki wa biashara, urafiki wa biashara tu, lakini hajui undani wa maisha yako, hajui siri za maisha yako.
Amen.
Hajui siri za maisha yako kwa sababu si rafiki. Haleluya.
Amen.
Amina.
Na huyu hawezi kukuweza. Rafiki ili akuweze ni wakati alimuuliza Amnoni, ndani ya moyo wako kuna nini? Na akamwambia yaliyo kwenye moyo, naye akampa pendekezo, naye akaitii, na mauti kamkuta.
Amina.
Rafiki ni yule aliyekuja kama mwanamke, kama mke wa ndoa, kama mke, ingawa kupokuwa alikuwa hawajaoana na Samsoni, lakini tayari anauliza mambo yote, tayari anauliza asili za nguvu. Yeye kuliko aulize tutaendeleshaje ndoa, tutazaa namna gani, yeye anamuuliza asili ya nguvu. Anamuuliza asili ya nguvu. Unaombaka saa ngapi? Sijakujua kama wewe ni mchawi au mlozi. Unaona? Anaanza uliza, hajaolewa, hajapewa mbuzi, Samsoni hajamuoa, lakini anauliza asili za nguvu ya Samsoni, asili za nguvu ya Samsoni, kwa malengo ya kumumaliza. Kuna watu wanakuuliza uliamkaje, au unaendeleaje, mipango yako ikoje ya mwaka huu, maisha yako yataendaje, mambo yakoje, lakini anatafuta aweke mipango yako kwenye walozi na wachawi. Kwa hiyo baadaye unasikia, kwa nini mipango yangu inakufa? Kwa nini ndoa yangu inakufa? Kwa nini biashara yangu inakufa? Kumbe yuko rafiki aliyetumwa na kambi ya shetani kwa malengo ya kumaliza uzima wako. Hasa nasema tafuta urafiki na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki ya wapumbavu wataumia.
Amen. Amen.
Mpumbavu ni mtu asiye na Mungu. Mpumbavu ni watu ambao hawana Mungu, lakini wenye hekima ni walio na Mungu. Wewe peke yako unajua, huyu tukishinda naye Ukristo yangu haitaongezeka kitu, hata biashara yangu haitaongezewa kitu. Ninapungukiwa mara nikikutana naye. Saa ninapokuwa naye ninatoka nimechoka, ninatoka nimekuwa na hamu ya dhambi kwa yale anayoniongelesha. Tukikutana naye mimi natokaka nimesikia hamu ya dhambi, manake huyu ni mubaya tu. Haleluya.
Amen.
Yeye amekuja kwa malengo mabaya katika maisha yako. Kwa hiyo watu wengi mashujaa kwenye jamaa wamekufa. Wanawake wazuri ambao walikuwa na mawazo mazuri juu ya kulinda ndoa zao, ndoa zimeingiliwa na magonjwa, hata ukimwi zimeingia kwenye ndoa. Watu walipendekezwa na marafiki zao, ndio ukimwi imepiga ndoa. Ndoa zingine zimeenda kokamba. Kulikuweko majirani zetu kule Makoka kule, majirani zetu, baba alikuwa dereva, alikuwa anatembeza gari kwenda Kenya, lakini akaleta kwenye nyumba yake ukimwi. Baada ya kuvutiwa na marafiki zake wengine madereva, akamwambia hii hii hii, alafu naye akaanza polepole akaleta ukimwi kwenye mke wake na jamaa yote, hata na watoto nao wamekufa. Jamaa nzima yote kamba imeenda katika nyumba yao. Wengine hawakupata ndoa kwa sababu ya ukahaba waliouona kwa wazazi wao, nao wakaingia katika ule ukahaba. Kwa hiyo nao wote wamekufa wote. Kwa hiyo rafiki ni wa muhimu sana akiwa mwema.
Ndio.
Tafuta wenye hekima. Hekima inapatikana katika neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu maandiko nasema mke mwenye hekima anajenga nyumba yake, mtu mwenye hekima anajenga nyumba yake, na miti ya kujenga nyumba, ya kujenga maisha, ya kujenga projet ni neno la Mungu.
Amen.
Shangilia Bwana.
Amina.
Hekima ni neno la Bwana.
Amen.
Hekima ni neno la Bwana.
Amina.
Wako wapi watu hapa ambao wanaelewa neno la Mungu ni hekima tosha kwa kujenga ndoa zetu, kwa kujenga maisha yetu, kwa kujenga kesho yetu? Ai, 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 ai. Neno la Bwana ni hekima. Neno la Bwana ni uzima. Neno la Bwana ni uzima. Neno la Bwana ni maisha ya kujenga nyumba zetu, ya kujenga kesho yetu, ya kujenga ndoto zetu. Ndoto zetu zitatimia katika Mungu.
Yes.
Ndoto zako zitatimia.
Amen.
Ninamwomba Mungu ndoto zako zisiuawe.
Amina.
Ninamwomba Mungu maisha yako yasife kabla ya wakati.
Amina.
Namwomba Mungu aondoe marafiki waovu,
Amina.
Amen.
marafiki wabaya pembeni ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Kila rafiki mbaya ninamsihi Jehova awaondoe kwenye maono yako, awaondoe kwenye kazi yako, akupe marafiki walio na hekima, walio na uweza, walio na nguvu za kuinua maisha yako
Yes. Oh. Amina. Amen.
Amina.
kwenye maisha matakatifu, kwenye maisha ya kumtii Mungu,
Amina.
Amen.
kwenye maisha ya kumwogopa Mungu. Mungu akuinulie marafiki.
Amen.
Amen.
Mungu akuinulie marafiki.
Amina.
Mungu akuletee wajumbe wenye neno la Bwana
Yes.
Amen.
watakao kutia moyo katika maombi, katika kufunga,
Amen. Yes.
Amen.
katika utakatifu, ili nao
Amen.
Yes.
wakuambukize utakatifu.
Amen.
Haleluya. Hey.
Oh,
Mungu akuletee watakao kuambukiza maisha matakatifu, maisha ya kumtii Mungu, maisha ya kumtii Mungu, maisha ya kuogopa Mungu.
Amen. Yes. Amina. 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 Amina.
Akuletee wenye hekima, akuletee wenye hekima, akuletee wenye hekima.
Yes. Yes.
Amen.
Simama kwa miguu yako pale uliko.
Hallelujah. Yes.
Amina.
Nataka nimwombe Mungu kwa ajili yako.
Yes.
Hata wale wengine wanaotufuatilia kwenye Rebi TV, wengine wanatufuatilia kwenye Consolation TV, wengine wanatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wanatufuata kwenye nchi mbalimbali katika ujumbe wa neno la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikuombee Mungu akuinulie watu wema, akuinulie marafiki wema watakao kuhimiza nyumba yako kuenda zaidi hapa, maisha yako kubadilika, biashara zako kuenda, maisha yako kuenda kwenye maisha matakatifu katika safari ya kwenda mbingu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, Jesus.
Mungu akuinulie watumishi wa Mungu watakao kuhimiza kiroho, watakao kuongoza katika maisha ya utakatifu.
Amen. Yes. Amen.
Hapana wale watakao kutamani, hapana wale watakao kuharibu, hapana wale watakao kuhimiza kwenye dhambi.
Yes. Amina.
Wawe mbali na maisha yako.
Amina.
Weka mikono yako juu mbele za Bwana.
Oh Jesus.
Oh Yesu. Haleluya. Oh Yesu, haleluya. Haleluya, haleluya. Yahweh, Yahweh. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Umenileta duniani kwa namna ya ajabu.
Umenileta duniani kwa namna ya ajabu.
Umeona mateso ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya mama yangu.
Umeona mateso ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya mama yangu,
Umeona mateso ya nchi yangu,
Umeona mateso
ya nchi yangu.
Umeona mateso ya mji wangu.
Umeona mateso ya mji wangu.
Umeruhusu nizaliwe ili nitoe watu katika mateso yao, katika jina la Yesu.
Umeruhusu nizaliwe ili nitoe watu katika mateso yao, Katika jina la Yesu.
Kuna wakati sikujielewa, kuna wakati sikujielewa, kama vile Samsoni akashindwa kujielewa, lakini mimi nimejielewa.
Kuna wakati sikujielewa, kuna wakati sikujielewa, kama vile Samsoni akashindwa kujielewa, Lakini mimi nimejielewa.
Nimetumwa na Bwana, nimetumwa na wewe katika familia yangu, kuwatoa ndani ya shimo, kuwatoa ndani ya mateso, kuwatoa ndani ya taabu.
Nimetumwa na Bwana, nimetumwa na wewe katika familia yangu, kuwatoa ndani ya shimo,
Nimetumwa na Mungu kwa kuwa msaada wa taifa, kwa kuwa msaada wa jamii. Ndio maana nasimama leo katika maombi haya. Yesu, nitie nguvu katika maono marefu niliyo nayo Bwana, niletee watu wema watakaonisaidia ili maono yaliyo ndani yangu yakomae na kuzaa matunda katika jina la Yesu, ili jamaa yangu ijulikane duniani kwamba ilizaa mtu aliye muamzi, aliye naziri wa Bwana, atakayeitoa nyumba ya baba katika utumwa, katika mateso, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo uniokoe Bwana, Unisaidie Bwana, Uniwezeshe Bwana, unitie nguvu Bwana.
Siku hii ya leo Uniokoe Bwana. Unisaidie Bwana.
Ninakataa dhambi, nakataa marafiki wabaya kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu. Oh, yes.
Inua mikono yako, nataka niombe na wewe. Oh Yesu, kombo nayo mokangoli Yesu, oyo kaka mabondeli nanga Yesu, ochombolaka mokwei kombo nayo eleki nyoso. Yemba Yesu, Yesu, kombo nayo mokangoli Yesu, oyo kaka mabondeli nanga Yesu, ochombolaka mokwei kombo nayo eleki nyoso. Yemba yaka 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 kota na motema nanga Yesu yaka kota na motema nanga Yawe yaka kota na motema nanga kombo nayo eleki nyonso. Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabandeli nanga. Yesu, otombolaka mokwei, kombo na yo eleki nyonso. Yoza Nzambe kolonanga, Yesu mwinda pepo moi. Oza Nzambe, yoza Nzambe, yoza Nzambe kolonanga, Yesu mwinda, yoza Nzambe,
Hallelujah. Nzambe
Nzambe nanga yo, Nzambe
Yesu mwinda
Yawe,
Yoza Nzambe,
yoza Nzambe nanga yo,
Nzambe
masali ya bikama Yawe, yoza Yesu.
Mwinda pe Yoza Nzambe.
Oh. Inua mikono yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya wote wanaotufuatilia kwenye mitandao na watakaofuata ujumbe huu, Bwana, wakapate kubarikiwa, mioyo yao ikajengwe, maisha yao yakafunguke, akili zao zifunguke, ili waone Bwana wamezaliwa kwa makusudi makubwa, wamezaliwa kwa malengo yako, wamezaliwa kwa kusudi lako, na wapate kulitimiza hapa katika dunia. Hukutuleta Bwana ili tuchanganyikiwe duniani. Umetuleta tukuabudu, umetuleta tukutangaze, umetuleta tukuhubiri katika ulimwengu ya wakati wetu. We, kila mmoja wetu ni mwamuzi, kila mmoja wetu ni naziri wako. Yesu, katuponye na hila za wanadamu, ukatuponya na wajumbe wa shetani waliotumwa na shetani kwenye maisha yako. Ninamwomba Mungu akaondolewe juu ya maisha yako. Kila mjumbe wa magonjwa ninamwamuru kutoka mwili wako. Kila mjumbe wa kukusafisha, kila mjumbe wa kukutesa, kila mjumbe wa kukuonea, kila mjumbe wa kukuelekeza katika njia mbaya, kwa jina la Yesu wa Nazareti, na muondoa juu yako. Kila rafiki waovu waondoke kwenye maisha yako. Naomba watu wema wakujilie kuanzia leo. Naomba watu wazuri, naomba wamama wazuri wakujilie. Naomba ufalme wa Mungu ikutumie watu wema, ikutumie wajumbe wema, ikutumie marafiki wema walio na hekima, na kwa hekima yao ukaijenga ndoa yako, na kwa hekima yao ukajenge maisha yako, na kwa hekima yao ukajenge kesho yako, na kwa hekima yao ukajenge malengo yaliyo mbele yako, ukafikie malengo. Ninakuombea, ninakuunganisha na makusudi ya Mungu, ninakuunganisha na makusudi ya Mungu yaliyosababisha uzaliwe. Oh, wewe ni Mungu mkubwa.
Amen. Yes.
Ninaunganisha watu hawa na makusudi yako Mungu ambayo imesababisha wazaliwe.
Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Katikati ya hawa Bwana wanaonifuatilia mbali na karibu, asiwe atakayekatisha ndoto zake, asiye atakayekufa kabla ya miaka yake.
Amen. Hallelujah.
Ninaomba Mungu wa neema zote, kila mmoja akafikia malengo, malengo mazuri katika maisha yake.
Amen. Amen. Yes.
Kila magonjwa, kila mikoshi, kila balaa, kila shetani, mapepo, kila madhabahu yoyote inayovizia maisha yako, Inayovizia ndoto yako naipuliza katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen.
Naiteketeza, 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 naiteketeza madhabahu yoyote, madhabahu yoyote, mchawi yoyote, mlozi yoyote, mshirikina yoyote, mateso yoyote, kila ibada za kichawi zinazotendeka kurudisha maisha yako nyuma, kurudisha hatua zako nyuma, nazisambaratisha katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Ah. Baba. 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 Yes.
Natangaza wema na fadhili zikufuate kuanzia tarehe ya leo na kuunganisha na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen. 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 Yes. Hallelujah.
Ndoa yako itulie, maisha yako yatulie, akili zako zitulie katika neno la Bwana.
Amen. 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 Yes.
Moyo wako utulie, ukae na Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nafsi yako itulie, biashara yako itulie, mipango yako itulie katika jina la Yesu, na kuponya na maisha ya kurukaruka katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Kila shetani aliyenyemelea, kila mapepo aliyochangia, na waamuru kuondoka, toka katika jina la Yesu.
Yes. Baba.
Yesu Mwokozi, yanawezekana. Wote wanaotufuatilia kwenye Rebe TV, kwenye Consolation TV, pokea uzima, pokea neema, pokea baraka za Mungu, pokea mafanikio, pokea maisha matakatifu katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah. Yes.
Kila roho za walio hai, kila roho za waliokufa, kila roho za magonjwa, kila roho za mikoshi na balaa, kwa jina la Yesu naziamuru zikuachilie, zikuachilie,
Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
ziachilie uzima wako, ziachilie mambo yako, ziachilie mwili wako, ziachilie macho yako, ziachilie nafsi na roho yako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Oh, Jesus.
Oh Yesu, Baba Mungu wetu, tunaomba roho ya uamsho ikawasili mahali hapa. Tunaomba uzima huu Butembo ikausikie, dunia ikausikie.
Amen.
Roho Mtakatifu, simama nasi Bwana katika kizazi hiki, tukivute kwenye neno lako, tukivute kwenye neno lako, tukivute kwenye njia zako.
Amen.
E Mungu uliye hai, kila ibada, kila madhabahu yamejengwa katika mji huu, katika eneo hili, kuzuia hatua zetu, tunaivunja, tunaisambaratisha katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Wakati ya wachawi kutawala imeisha
Baba. Oh Jésus.
ndani ya mji huu, ndani ya nchi hii. Ni wakati wako Mungu.
Amen.
Wewe ni Mungu mkubwa.
Hallelujah.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Piga yowe vigelegele. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Piga yowe, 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 yowe. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Yes. Amen.
Oh, Jésus.
Yes. Oh. Oh, Yesu. Oh.